Kalizwa eh?
Kakuliza.
Hajaniliza, simjui.
Mjue Mwijaku?
Simjui Mwijaku.
DC wa Insta.
DC ndo nani? Ah, simjui.
Ile clip yao uliona ile mtoto mdogo anamiliki magari. Jambo ipo Clouds. Nikasema kunani?
Shida ilikuwa ni nini wewe na Mwijaku? Kuna somewhere mlikutana labda kwenye mambo ya wanawake?
Hapana, Mwijaku simjui. Ndo nani?
Ile clip kwa hiyo sio Gilbert huyu Magari sokoni sokoni.
Labda itengenezwa, sio mimi simjui.
Wakapiga tena.
Baba Levo unamjua lakini?
Baba Levo anasikia anaitwaga Mapua, mimi nasikia Mapua tu, simjui kama.
Ni wale washikaji ni wana sana, hujawahi kumuona iko naye.
Simjui, mimi namjua influencer tu.
Doto Magari.
Eh, namjua mwanangu, namjua.
Kwa hiyo katikati unazungumza zungumzo unayojua Doto Magari.
Namjua Doto Magari. Doto Magari ni mkubwa sana, namjua.
Naishi baba.
Eh, Shibaba pia namjua.
Mwijaku na Baba Levo wajui.
Siwajui, naona majina mageni kwa.
Au tajiri kuna namna.
Ah, mimi siwajui.
Lakini unasikiaga wanaongea ongea.
Eh, wanabweka bweka naona nasikia lakini mimi siwajui.
Lakini unaamini kwenye kile ambacho unakifanya na pia una appreciate.
Siamini kwenye kile ambacho wanakifanya na siwajui kwanza, sitaki kuwazungumzia watu, achana nao.
Nasikia ulifanya kazi na wewe uliwapa hela nzuri tu.
Hapana.
Ulikutapeli.
Hapana, sijafanya.
Wakaleta ujanja ujanja wale milioni mbili mbili walizila.
Sijawahi kufanya nayo kazi. Sijawahi kufanya nayo kazi. Sijawahi kufanya nayo kazi.
Basi subiri surprise.
Okay, sawa. Subiri ovyo ovyo. Lakini leo tumekutana naye kwenye event ya Magari Sokoni ambayo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hebu tuambie ni siri gani na kufanya wewe usionekane sana kama wasanii wengine? Tunawaona sana mitaani, tunawaona sana kwenye matukio wasanii wenzao wanaalikwa. Nimealikwa haiji au kuna lifestyle tu umejipangia?
Ni unajua ukiona vitu vingi vya kufanya unakuwa pia hauna muda mwingi wa kuonekana.
Ndio.
Hiyo ndio sababu mtu kama hauna vitu vingi unakuwa kila sehemu unaonekana tu. Sasa mimi niko na vitu vingi unajua, ndio maana sionekani mara kwa mara. Alafu sio mgeni, nimeshafanya vitu vingi, kwa hiyo sio mgeni wa vitu tena. Imebaki time ya kutulia tunakuangalia vitu.
Okay.
Yeah.
Tumetulia na kwenye mziki kidogo.
Yeah, kwa muda fulani tu lakini. Yeah, unajua muziki haupo kama ulivyokuwa. Umekuwa kwa tofauti kidogo. Kwa hivyo sioni kama kuna lazima kutoa nyimbo ipigwe siku moja siku mbili afu ipotee. Bora ukae kimya. Kuliko kujistress kutoa nyimbo inapiga siku mbili inapotea. Ujinga huo siwezi kufanya. Bora nikae kimya hata miaka 20 kuliko kufanya hivyo. Kama nikiamua kutoa kama muziki kaa kwenye shape nzuri nitafanya. Lakini siwezi kufanya muziki ambao nitakuwa nausikiza mimi mwenyewe tu sasa hivi. Sababu sio kama watu watoe nyimbo, watu wanatoa nyimbo lakini hazisikiki. Kwa nini? Kwa sababu hiyo.
Unahisi shida iko wapi sasa kwenye wasanii wa Kongwe kwenda na kasi na speed ambayo iko sasa?
Shida tu system ya muziki imebadilika.
Okay.
Shida kuna watu wachache wenye nguvu wameushikilia muziki.
Okay.
Yeah, hiyo ndio shida.
Zamani watu ndo walilalamika sana kwamba kulikuwa kuna mtu ama watu wawili watatu ambao hii game walikuwa kama keki ndo wanao wao. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, media ziko nyingi na uwanja ni mkubwa sana. Kwa nini umesema kuna watu wameshikilia wasanii ama?
Sio watu, yaani kuna baadhi ya wasanii tayari wameshakuwa wakubwa kuliko hata muziki wenyewe.
Okay.
Yeah, yani kuna watu wamekuwa wakubwa wakubwa kuliko muziki. Sasa inakuwa sio rahisi kwa watu wengine kutoboa.
Lakini ni kwa sababu ya muziki.
Yeah, kwa sababu ya muziki huo huo. Umeona? Sasa unapotengeneza ukubwa, yaani kunapokuwa kuna ukubwa ukubwa kabisa, inakuwa ni ngumu kwa vitu vingine kuendelea kwa sababu vinaangalia tu vitu vile vikubwa ndio vinavyoangaliwa. Kwa hiyo sio rahisi kwa vitu vingine kuangaliwa. Nyimbo zinapigwa pigwa za watu wengine lakini hazipati nafasi kivile. Sio kama hazipati nafasi. Hata mashabiki wenyewe wameshajigawa. Kwa hata ukitoa kitu kizuri kiasi gani, umeona eh? Unashangaa kiendi. Sio kama kitu kibaya, lakini mashabiki ndio wenyewe wameshaamua kama sisi tuko upande huu, tuko hivi, tuko yani ni hivyo yani.
Unahisi Wakongwe hamuaminiki labda na mashabiki?
Sio Wakongo, hata wasanii wapya hata wakitoa nyimbo nazo haziendi.
Okay.
Issue sio ukongwe, sio msanii mpya. Issue ni kwamba kama unaona muziki wa rap sasa hizi unapata nafasi ndogo sana. Yaani unapata nafasi kubwa kama zamani.
Ongeza maiki kidogo ndugu yangu, ongeza maiki.
Hiyo ndio point yangu. Kwa sababu muziki wa Bongo Flava umeshateka.
Ongeza maiki kidogo, safi sana.
Yaani Watanzania wengi wako kwenye Bongo Flava.
Bwana, tukumbuke kwamba leo burudani iko hapa.
Umeona? Kwa hiyo rap nafasi yake imekuwa ni ndogo sana.
Kwa hiyo hapa kiingilio chetu ni kinywaji Wazawa Bendi, tunaomba tusogee kwa ajili ya kuwapa watu burudani.
Kama nyimbo inatoka inapiga siku mbili inapotea, lakini nyimbo za Bongo Flava ndio ambazo kila sehemu zinaenda, ndio kwambia hizo tayari mashabiki wenyewe wameshaamua kama wanasupport zaidi Bongo Flava kuliko nyimbo za hip hop.
Leo kazi ipo leo tunafanya wahudumu, tunahakikisha wahudumu tunapita kila meza, tunahakikisha unatoa chupa unaweka chupa kwa wahudumu.
Lakini nyimbo za hip hop nzuri zinatoka nyingi ni kibao, lakini hazisikiki kwa sababu hiyo, kwa sababu tayari mashabiki hawana muda tena na nyimbo hizo.
Kwa hiyo Wazawa Bendi tuko hapa kwa ajili ya kuwapa watu
Okay.
Yeah.
burudani, na leo tumekuja na piskali ya balaa.
Umefanya hits nyingi sana by that time, kuna namna kwa sasa hivi zinakufaidisha labda kwenye digital platforms ama umeziweka somewhere
Kwa hiyo unaenjoy leo show. Leo tumekuja na watoto wazuri, kwa hiyo tutapata burudani nzuri.
Yeah.
unapata hela?
Naishi kupitia hits zangu mpaka leo.
Naitwa Ashura,
Okay.
Naishi vizuri sana kupitia hits zangu.
yuko na pande yake kwenye burudani juu ya burudani.
Chaka tu chaka tunazo sana.
Cha kufanya wahudumu, tunaomba tunapita tu kila meza kuhakikisha unatoa chupa unaweka chupa.
Sasa hivi sipigi chaka tuchaka kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, lakini enzi zile siko busy sana. Nilizipiga sana chaka tuchaka.
Seti mitambo wazao bendi.
Mimi Tanzania mnasema sijafika.
Okay.
Yeah. Kama nikienda Mbeya na kija napiga Chunya, napiga sijui Chunya, Rujewa, sijui wapi, sijui wapi, kona kona zote hizo Tunduma, kila kona namaliza.
Okay.
Machaka yote mwanangu yote nayajua. Umeona bwana.
Kitu gani unatamani sana sasa hivi kwenye game kingenyooshwa ili mambo yakae sawa?
Game iko sawa, hakuna kitu kibaya. Kila kitu kiko sawa. Isipokuwa nimekwambia tu mashabiki tu wenyewe wameamua kusupport muziki wa Bongo Flava zaidi kuliko muziki wa hip hop. Umeona eh? Ukiangalia hata ukienda kwenye mabaa, ukienda sehemu yoyote, hata nyimbo zote zinapigwa nyimbo za Bongo Flava.
Naona ni Brother HK ndani ya nyumba. Brother HK
Huwezi kwenda sehemu sasa hivi hata kwenye event ukasikia nyimbo hip hop inapigwa ya Bongo.
katika watu ambao wanaisapoti wazawa, Brother HK anapambana kweli kweli kuhakikisha wazawa inafika mbali.
Hata ukienda kwenye mabaa wapi, inapigwa tu Bongo Flava.
Kwa hiyo tumwone hivi Brother HK anaisapoti sana bendi yetu, anaisapoti sana Brother HK
Nyimbo Bongo Flava zitakujua moja hata mara 20. Unasikia hip hop hata moja ikipigwa. Umeelewa? Sasa hapo nashawishi mimi vipi mimi nitoe nyimbo ya hip hop? Eh?
Ni showbiz ndo tatizo sana kwa wasanii wa hip hop ama?
kweli. Ondondo mlinzi wa wana. Brother HK kweli ondondo mlinzi wa wana.
Nadhani unajua hii kitu ilijengwa muda mrefu.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kumwona brother wetu HK leo naye yuko hapa.
Bongo Flava alijenga vitu vyao muda mrefu. Kwa hiyo matunda yake ndo sasa hivi yanaonekana.
Tumefurahi sana wazawa bendi.
Hip hop sababu iko pale tu kila siku ipo, watu wanachukulia poa, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sasa ni wakati wa kupata burudani kutoka kwa wazawa, mchaka mchaka unaendelea.
Kuna muda unaigiza.
Eh?
Kuna muda huo unaonekana kwenye maigizo.
Mimi? No, sijawahi kuigiza.
Hujawahi?
Sijawahi.
Ungetamani labda ngoma zako zingetumika kwenye Bongo Movies pia, labda historia ambazo vitu uliviimba before.
Hiyo ni biashara, kama wako tayari kutumia nyimbo zangu sina tatizo. Yeah.
Sasa hivi mashabiki wasitegemee ngoma kwa muda huu mpaka utakaposema.
Yes, mara tena.
Wasitegemee ngoma kwa muda huu kabisa. Sababu sioni faida kutoa ngoma. Sababu ngoma, mbona watu wanatoa ngoma kibao lakini haziendi?
Ndio.
Sasa kwa nini nijishughulishe nitoe ngoma ambazo haziendi? Mimi watu wakitaka ngoma zangu, wasikie ngoma zangu za zamani. Umeona eh? Zipo kibao na hits nyingi sana, au sio? Na hits nyingi sana. Wasikize ngoma zangu za zamani wataenjoy, lakini mimi ngoma mpya sasa hivi
Hapo.
siko tayari. Siko tayari.
Okay.
Yeah.
Hapo.
Neno kwa Magari Sokoni leo kwa sababu event yake ni birthday yake pia na wewe ni mmoja wa waalikwa.
Kama nilivyosema, mimi sio mtu wa kuonekana onekana sana.
Yeah, sure.
Kuja kumsupport mwanangu, mdogo wangu Magari Sokoni Sokoni, sababu anafanya vizuri, anajitahidi, anapush kazi zake vizuri.
Halo, Sahihi.
Mimi pia ni mfanya biashara, mimi niko kwenye industry ya magari pia.
Halo, halo.
Mimi nakaa wash na garage, kwa hivyo huyu ni mtu wa magari, kwa hiyo mimi na watu wa magari ni tunashabihiana na biashara ya aina moja. Kwa hivyo kuja kumsupport ndugu yangu, anafanya kitu kikubwa.
Biashara yako ya car wash unayo kitambo.
Yeah, long time. Tume maintain mpaka tuna miaka 11 sasa hivi.
Ndio, sio mchezo, najua hiyo.
Yeah.
Hongera sana.
Haina noma, tuko pamoja.
Bana, wish you the best.
Thank you bro.
Nini kidogo unapotea.
Mmoja kati ya waigizaji ambao wamechukua tuzo nyingi sana. Hebu waambie watu wengi ambao wanahisi kwa nini umechukua tuzo nyingi alafu kuna waigizaji wakubwa ambao hizo tuzo kunazo hao hawana.
Ah, okay. Kwanza ni kazi nzuri, kazi nzuri ambayo yenye utofauti na zingine ndio zinafanya mpaka unakuwa unapata award kwenye nomination tofauti tofauti. Lakini pia la pili ni kuheshimu kile ambacho unakifanya, kwa maana utakekea effort, utakekea ubunifu na akili nyingi sana. Yes.
Umejifunza nini kwenye industry ya Bongo Movie kwa kipindi ambacho umekuwepo kwenye game na kazi ambazo umezifanya pia?
Ah, nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu ujue kujifunza ni kila siku. Kwa sababu kila siku kuna kitu kipya. Sio kusema nimejifunza hiki hakitatokea tena. Ni kila siku unajifunza kwa sababu maisha yanaendelea na kila siku vinatokea vitu vipya. Kwa hiyo kadri ya siku zinazozidi kwenda na gain vitu vipya tofauti tofauti. So wanaokuja wanajifunza kutoka kwangu sasa. Lakini mimi pia naendelea kujifunza kila siku kadri ya siku zinazozidi kwenda.
Vita ni kubwa sana eh?
Yeah, vita
Bagamoyo panaendeka sana.
Ah, we noma, vita ni vikali. Bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu mambo hayaendi. Vita ni vikali sana. Of course ni ukweli, kwa sababu ndio ukweli wa maisha ulivyo. Usipopambana watu watakupambania. Yeah.
Pambania kombe lako muhimu sana.
Yes, hicho ndio kitu cha msingi kwa sababu lazima wewe mwenyewe uwe leader kwenye kitu chako, alafu wengine wafuate. So effort zinatakiwa nyingi sana ili mambo yaende.
Watu wengi ni kama wamekata tamaa kuhusu Bongo Movie. Hadi wale ma legend siku hizi wako na mambo yao tu. Shida ni nini hasa?
Of course soko sasa hivi ni gumu, na ni gumu kwa sababu limeelekea upande mwingine wa series zaidi. Kwa huko maproducer ni wachache tofauti na zamani movie kila mtu anafanya sinema anaweza kwenda kuuza. Sasa hivi series zinaenda kwa watu wachache kwa sababu ya TV zenyewe pia ni chache, na uhitaji wa TV katika uhitaji wa series katika TV pia ni chache chache. Kwa hiyo foleni ni kubwa. Kwa hiyo mareje au watu tofauti wengine lazima waone ugumu kuingia katika hiyo foleni.
Naam.
Neno lako kwa Magari Sokoni.
Nimekuja hapa Magari Sokoni kwa niaba ya Al-Khalas Motors Company Limited. Mimi ni mwakilishi ama ni balozi wa Al-Khalas Motors Company Limited. Kwa ni partner na Magari Sokoni Sokoni, so tumekuja kuwakilisha, yes. Naam.
I wish you the best.
Okay, nawe pia.
Au kuna chochote cha kusema?
No. Kikubwa tu tuombeane heri ya mwaka mpya. Mungu ametuvusha salama, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Pamoja sana.
Naam, shukrani sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.